Na ueleze ukweli kabisa ndugu zako kwamba wewe ndio ulisababisha kifo cha baba yako, na umwambie bibi yako kwamba mimi ndiye nilisababisha kifo cha mwanao, kwa sababu umewaachia ukiwa mkubwa sana katika familia.
Unamwona mjukuu wangu huyu, usije ukaongea naye chochote kuhusiana na hiki kilichokifuata hapa, sawa?
Sawa.
Hata majirani wakikuuliza usiseme chochote, mwambie mimi ni ndugu yake Kasisi, sawa mama? Hapa kuna watu sio wazuri. Kuna mtu mmoja huyu mzee hivi anaitwa Mzee Kama, ananisumbua sana.
Kwa nini aitwe Kama?
Jina lake Kama, yani kama kadudu fulani hivi. Ananisumbua sana, kila kazi zangu navyotega anategua, kila navyotaka kuzitengeneza anavuruga. Sasa huyu mshenzi Kasumaka huyu ndezi ananichanganya sana. Kwa hiyo hata ukikutana naye njiani akikusalimia wewe nuna, sawa? Pita tu, sawa? Najua atakuangalia kwa jicho lingine.
Sawa.
Wewe binti, hebu sogea. Nasikia una mimba ya Kibwana, ni kweli?
Ni kweli mama, nina mimba ya Kibwana.
Na babu yako anayo taarifa kwamba una ujauzito wa Kibwana?
Ndiyo, ana taarifa hizo.
Na unazo taarifa kwamba Kibwana anafanya kazi nyumbani kwenu?
Hapana, hilo sifahamu mama.
Mnafiki mkubwa wewe. Wewe na babu yako wote wanafiki. Babu yako alivyosikia tu kwamba una mahusiano, alimloga mwanangu uchizi. Sasa mnataka kutoa roho ya mwanangu.
Mama, unaongea maneno gani makali hivyo?
Sasa nisikilize kwa makini. Kama una mimba ya Kibwana, ni heri ukanywa mwarobaini ikatoka kuliko kuniletea familia ya kichawi nyumbani kwangu. Sihitaji familia ya kichawi nyumbani kwangu. Potea! Takuletea familia ya kichawi nyumbani kwangu. Hebu. Ndiyo mama. Afu linaitikia kabisa ita mimba ya Kibwana.
Wewe kijana, njoo. Ulikuwa unakimbia wapi? Unaonekana ni kijana jasiri sana, lakini muoni wako ni mtu mmoja muoga sana. Siku zote asali ni tamu sana kwa mletewa, lakini kwa mvunaji huwa chungu.
Unamaanisha nini mzee?
Unauona mgomba? Mgomba unapozaa na ndizi wakati inapokuwa huja kukatwa ile ndizi. Kwa hiyo ndizi huwawa na kizazi chake. Yule mzee ni baba yako mzazi peke yako au ni baba mzazi na wenzio? Unajua umesababisha maumivu makubwa sana kwa bi mkubwa wako, kwa sababu yule mzee alikuwa ndio mtawala katika ile nyumba ya wenzio wote, lakini sasa wote umewaharibia maisha yao kwa kutokana na wewe. Nachokuomba, nenda ukatubu. Ukishamaliza kuomba, nenda kwa ndugu zako wote ukawaambie ili kosa ulilofanya, na ueleze ukweli kabisa ndugu zako kwamba wewe ndio ulisababisha kifo cha baba yako, na umwambie bibi yako kwamba mimi ndiye nilisababisha kifo cha mwanao, kwa sababu umewaachia ukiwa mkubwa sana katika familia, kwa kutokana na wewe tamaa yako. Hivyo nilivyokuambia, nenda ukawaambie ndugu zako na bibi yako alizaa baba yako ubaya aliofanya.
Kulikoni? Mbona hivyo? Mafuta yamemwagika.
Babu, ni bora hata mafuta yangemwagika kulikoni alionikuta huko. Kipindi natoka dukani nimekutana na mama Kibwana njiani. Maneno alioniambia babu, ananiambia mimi mwanae akifa nitamla nyama.
Mama Kibwana, una ugomvi naye?
Sina ugomvi naye.
Maneno haya ametamka Mama Kibwana.
Ameatamka kutoka kwenye kinywa chake.
Aha, nimeshajua. Inawezekana kweli yeye ndio kamtuma mwanaye akuharibie usichana wako, mjukuu wangu. Mimi na kazi naye huyo, achana naye, wewe nenda. Kwanza kisha nipotezea muda atakwenda kuchimba dawa huyu, ngoja kwanza nihangaike naye huyu.
Mama Kibwana. Wewe Mama Kibwana, kwa nini nakaa kimya huko ndani?
Niko huku nachambua mboga.
Nachambua mboga, nachambua majani.
Hizo dharau baba Kibwana ujue.
Dharau atanieleza. Alafu wewe Mama Kibwana, nani alikwambia kutoa hii miguu yako mibovu kama miguu ya punda na kuja nyumbani kwangu kwa mke wangu Lazia kuchukua godoro?
Kumbe umekuja kishari. Unajua ndo ndege wanaoruka wanafanana eh? Mimi punda, wewe Punda dume. Na ndio maana uliipenda hii miguu kama punda. Sasa nikwambie, godoro nimekwenda nimechukua kwa sababu ni mali yangu. Ilikuwaje uchukue vitu nyumbani afu upeleke kwa wara yako?
Vile vitu vya kwako vya kwangu.
Viwe vya kwako, viwe vya kwangu, utajua mwenyewe.
Aha. Sasa hili banda hili mimi naliuza, alafu wewe na mwanao Kibwana mtajua mahali pa kwenda kuishi.
Labda nikwambie kitu, hii nyumba haiuzwi. Labda mimi nife ndio uweze kuuza hii nyumba. Hii nyumba tumechuma wote. Vitu unachukua, umechukua hati, umechukua vitu, umepeleka kwa wara yako. Na unachukuaje vitu unapeleka kwa wara yako? Kwa taarifa yako, hii nyumba haiuzwi.
Aha, hizo ni kelele za chura, hazimzuii tembo kunywa maji. Hati mimi ninazo, na hii nyumba ninaiuza, ni mali yangu mimi, na chochote amnifanyi. Pumbafu wewe, akili mbovu. Utacheka sana nitakapoiuza.
Hey, haiuzwi.
Cheka sana, baadaye utacheka huku machozi yanakutoka. Ili banda mimi ninauza, ni mali yangu mimi, sio mali yako wewe.
Ovyo mzee mzima. Ti nyumba inauzwa. Ana akili mzee, hebu nichambue mboga yangu mimi.
Tando, utakula nini babu leo?
Leo nilikuwa nataka niangalie tembele hapa ila nyanya ipo moja, sijui imekuwaje.
Ah, hey.
Naona hazitoshi.
Unatembea na majani ya kunde umo tumboni, mwisho ataota. Ah, hapana bwana, ungekwenda pale shamba pale bondeni pale ukaangalie kunde bwana. Nadhani kunde bado zimo mle.
Bado zipo, hatujachuma chuma.
Ila tena hivi hatari hivi.
Basi kwa hilo halina shida babu. Naweza nikakimbia chini.
Sawa kabisa.
Na muda nao naenda kweli.
Sasa Tando, usione babu kila siku atukae tukaongea kila wakati kupilika pilika tu. Hapana. Pilika pilika ni kutokana na matatizo tuliokuwa nayo hapa nyumbani. Hayajakaa vizuri babu. Unajua ile siku tulikwenda shambani, alipokuja mwenyekiti hapa akaniambia kwamba wewe na mzee Kasisi nawataka shambani na mashahidi wawepo.
Ndio.
Ile siku babu ilikuwa nzito sana kwangu. Tulikwenda pale asubuhi tukakutana, watu wakakaa wakaongea. Shahidi wa Kasisi alitoa ushahidi wa uongo. Lakini kikubwa zaidi kilichofanyika sasa, ikaja nafasi ya ushahidi yangu atoe ushahidi, alikuwa bubu
Kabisa.
kabisa, na mtu ambaye ametoka nyumbani kwake salama, anazungumza, hana shida, lakini kufika pale tu ikawa haongei tena shahidi wangu, mpaka mwisho wale wameshaondoka kina Kasisi na shahidi wake, ndio anasema jamani, nipelekeni nyumbani, najisikia vibaya. Lakini kuna kitu ambacho Kasisi alikitumia pale. Alitumia uchawi, na ule uchawi mimi naujua aliomfanyia shahidi wangu. Sasa basi, nataka nikuonyeshe jinsi uchawi aliotengeneza mzee Kasisi ile siku ile.
Babu sawa.
Hiki kijiji babu chote unachokiona hiki kina watu wabaya sana, kina wachawi wengi, kina washirikina wengi, na wote hawataki mafanikio ya jamii hii ya hapa kwetu. Wanapiga vita sana.
Babu.
Sasa nataka nikuonyeshe sasa uchawi uliofanya Kasisi na shahidi wangu.
Sawa babu.
Shika hii fimbo, ninyooshe, shika vizuri. Finya macho. Kalundule, Nataka umuonyeshe ule uchawi aliofanya kasisi ile siku tulipokuwa kwenye mipaka ya shambani. Hebu muonyeshe alivyofanya mzee kasisi.
Penye ubaya lazima tuongeze ubaya. Wewe kama wewe kunguru, wewe unataka shamba langu liwe lako. Umekosa kupata asubuhi, unataka kupata jioni kwa kuleta kishahidi chako cha kishenzi hiki. Ninakwenda kufunga ushahidi wake wote. Yeyote atakayejitokeza shahidi, ninamfunga mdomo. Kama maiti iliwahi kusema, basi na wewe shahidi utasema. Ah, ai, ai, ai. Hapa ubaya ubwela. Kidomo chako hakuna tena kelele. Ninafunga koromelo lako, piga kabali ya shoka. Kwisha we mzee, kama jamani, umekosa kila kitu. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Haya, shahidi umeondoka we. Jamani, kazi kumbe haina udogo. Nikajua nakafunga kadogodogo tu katakubali mapema, lakini kabishi.
Umeona?
Nimeamini babu.
Kwa hiyo tunapokaa hapa kijijini tunatakiwa tuwe makini sana babu. Uwe makini wewe na watu, na usimwamini mtu yoyote.
Babu nimekuelewa.
Lakini na hakika kwamba utakapofikia muda utajua yote haya. Hiyo wala usitie hofu. Umeelewa?
Babu nimekuelewa.
Kwa sababu umesema jambo moja kubwa sana zuri. Naweza nikapata na tatizo na wewe ukawepo ukajaribu kunisaidia.
Kweli babu. Ah, babu. Haina shida basi, ngoja nichume kidogo mboga.
Ehe, nenda pale bondeni bana, kama vile ulivyosema.
Haina shida babu.
Haya.
Ila watu babu.
Dadangu, tangu umekuja hapa sasa hivi ni wiki, japo sikujui unijui, ila samahani, kuna jambo nataka nikuulize.
Uliza.
Hivi hapo kwa mzee Kasisi umefuata nini?
Hakuna chochote nilichokifuata hapa kwa mzee Kasisi. Mzee Kasisi ni ndugu yangu, nikuja kumsalimia.
Sawa, hamna shida. Kama umekuja kumsalimia hamna shida, ila kuna siku utaniambia ukweli.